Maisha ya haki hayajaweza ama hayataweza kumwangusha mtu vyovyote iwavyo. Mtu anaweza kafa, aweza kuuawa, aweza kuondolewa duniani asiwepo, aweza kufungwa, aweza kupigwa na kuburutwa masokoni, lakini maisha ya haki hayajawahi kumwacha mtu hata siku moja. Au ukisoma Paulo, nyaraka za Paulo, alipokuwa mtu farisayo tu aliyesomea dini, alikuwa anaua watu wa Mungu akidhani anamfanyia Mungu ibada, lakini alipokuja kutambua ukweli wa mambo akasema, ya nilikuwa nafanya nini hapa? Ikabidi aanze kuhubiri zaidi ya wote waliomtangulia. Na alipofanya hivyo, basi na yeye kibao kikageuka, kaanza kuburutwa masokoni, kaanza kuchapwa fimbo, yani alikuwa anazungumza mpaka kwa mkuu, kwa wafalme. Anasema yeye mkuu Festo, nisikilize, nipe muda nisikilize, tena kwa uvumilivu. Anaanza kusimulia kwa mfalme. Sasa ikiwa tunaongea kwamba jamani, tuachane na bandari hii, bandari tuachie wazawa, watoto wetu na sisi. Mimi sina mtoto, lakini kuridhika mimi hivi nilivyo, alafu nikashindwa kuongea kwa sababu nitapata laana kubwa. Mimi nimeshajipanga maisha yangu. Hata watu walienda nyumbani, watu kama 100 hivi walienda nyumbani kwa Pastor Mbarikiwa, wakaja nyumbani washirika sehemu mbalimbali. Walienda makusudi kwenda kuuliza maisha yetu yakoje, na haya maisha yetu nitayaweka hapa, utamsikia huyu ni mchungaji wangu aliyenilea toka enzi zile.
Ehe.
Israeli nyingine.
Mama hapo hapo.
Israeli nyingine.
Jamani, mimi niko na mzee wangu hapa, anaitwa Mchungaji Lucas. Ni mzee ambaye amenilea mimi toka nikiwa mdogo. Yaani tuseme, yani toka nikiwa nazaliwa mdogo kabisa mpaka nimekuwa hivi mkubwa. Amekuwa mzee wangu wa kiroho. Ehe. Amekuwa mzee wangu wa kiroho, amekuwa mzee wangu wa kimwili pia, kwa sababu niliishi kama mtoto wake kabisa. Alikuwa mtoto wake mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu sana, ambaye alikuwa anaitwa Christina. Yeye nilisema kwamba hatukuwahi kujadili habari za wachumba ama kwamba ehe, we mpenzi wako we umechumbiwa au we ehe umepata mchumba.
Ni ubabe wa simu.
Mimi mpaka nimepata mchumba nilishindwa kumwambia mpaka wanakuja karibia kutoa mali kesho kutwa, nikasema hapa nitadhalilika, hebu ngoja niseme sasa. So nikamwambia bwana, iko hivi. Kwa hiyo sio kwamba tulikuwa tunashirikishana mambo ya kijinga kijinga, hapana, ila mambo tu ya kupenda Mungu hayo tulishirikishana sana. Sijui kama unakumbuka mzee, kuna siku ambayo ulizungumza ukasema hawa watoto inabidi niwapeleke kwenye shule ya maua, kwa vile tulikuwa tunapenda maua, akasema nitawapeleka kwenye shule ya maua.
Amina.
Ne? Ondoka dada, ondoka. Alikuja kung'oa baadaye. Kwa hiyo ni mzee wangu sana. Labda una neno baba. Pita ni kwa. Labda una neno baba.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwetu kama wazazi tunaona ni vizuri kama mtoto anaweza akapokea yale mafundisho na akayaishi. Kwetu kama wazazi inakuwa ni furaha kubwa. Kwa hiyo tunapoona mtoto anaendelea vizuri, ule msimamo aliouonyesha tangu utoto na anakuwa mtu mzima, bado anaendelea kutumika kwa Mungu, ni swala la kumshukuru Mungu sana.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio.
Na ndicho ninachokiona kwa binti yangu huyu.
Ndio, ndio.
Hajabadilisha misimamo, bado yuko na Mungu. Ni swala la kusema asante Yesu katika hayo.
Asante Yesu na malezi yenu pia, kwa sababu naikumbuka ile kwenzi ilinifanya nisirudie mzaa tena kwenye maombi. Jamani, nilisema jana kwamba mzee wangu huyu tulikuwa na mtoto wake tukiwa kwenye mkesha kanisani, Tina, anaitwa Christina.
Naam. Tina.
Tumekaa humo, akawa ananisemesha nisindikize nje twende, nisindikize nje.
Nje naogopa.
Alipotuona tunasemeshana alitutisha kwenzi watu watatu. Utafikia amegonga mara hii. Sasa ile ilitufanya tusirudie tena kuongea ongea kwenye maombi. Tukifika kwenye maombi Basi tunajikuta kila mtu anashughulika na kuomba. Ile kitu ilijenga pia nidhamu ya kwamba kumbe ukikaa kwenye maombi hutaki kwanza kuongea ongea, oi Yesu Bwana nisaidie Mwokozi, oh, lo, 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 eh Bwana wewe ni mwema, oh, Ni nidhamu. Ukikaa mahali pa maombi basi ni maombi tu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa malezi yao wakiwa pamoja na mamangu mzazi hapa. Mama mchungaji yeye tumemwacha huko nyumbani na akiwa na mamangu mzazi hapa. Basi mimi nawashukuru sana sana. Nashindwa nizungumze nini, ila nakumbuka upendo wao mkubwa. Sasa nina miaka kama 14 kwenye ndoa, ingawa utafikiri na miaka 3, lakini na miaka 14 kwenye ndoa. Msingi mzuri walitengeneza na nidhamu na adabu, mpaka wale wanaogombana kwenye ndoa hapa hata wangekuwepo wangeshuhudia ngumi na mateke walizokuwa wanagombana sana, lakini leo hii kupitia vile nilivyojengwa nimeweza kuwasaidia sana. Basi niseme ninakuwa na neno la faraja kwa mtu yeyote aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo, na hasa mimi napenda mtu aliyechoka choka, yule aliyekwama kwama. Huyo nikikaa naye karibu atakuamka pende asipende, kwa sababu ya yale tu maneno nitakayoweza kuongea.
Sana.
Basi niseme mimi nawashukuru sana sana.
Amen.
Barikiwe sana.
Amina.
Na huyu ni mamangu mzazi ambaye ameweza kunisaidia na kunilea na kunikataza. Hata nikisoma Mithali 20 mstari wa 7, mwenye haki aendaye katika unyoofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake. Ndivyo Biblia inazungumza, watoto wake wabarikiwa baada yake. Ni mama aliyezaa mtoto, kuzaa mtoto wa kupenda Mungu. Basi unajua tumbo lako limebarikiwa. Unajua tumbo limebarikiwa kuzaa mtoto anayependa Mungu. Sio najisifu, yani basi niseme sijisifu. Nashukuru Mungu sana kwa sababu walinilea kwenye mazingira ya kupenda Mungu sana. Basi nilikuwa ni mtu mwingine unaweza ukasema yaani nilitembea na kijana yule nikafanya hichi, nikaenda baa ile, nikaenda huko. Sasa mimi sina ya kujisifu ya huko nje. Ninayo ya kusema kwamba nilienda kanisani kule, nikafanya mkutano huu, nikaenda huku. Kwa hiyo Mungu asante kwa sababu amenisaidia. Amenisaidia sana, kanilinda kwenye mazingira mengi mabaya magumu. Anajua nilivyokuwa nateseka naumwa sana wakati mdogo. Yaani nilikuwa naumwa umwa mara unaumwa hiki mara unaumwa hiki mpaka sekondari, yani unaumwa hichi unaumwa hichi, haueleweki kinatoka wapi kinakwenda wapi. Lakini leo hii nashukuru Mungu sana hata kwa magonjwa vile vidogo vidogo vyote kukimbia mpaka nimebaki hivi. Namshukuru Mungu sana. Pia asante kwa malezi yao ambayo wameweza kunisaidia kiwango ambacho hata kuelezea inakuwa ni ngumu sana, lakini Mungu tu wa mbinguni ndiye awabariki sana. Kwa nini tukemee uovu na uchafu? Kwa sababu watoto wako watapata laana kubwa. Utaanza kujiuliza mbona yani watoto wataanza kujiuliza hivi, kwa nini sasa tunaishi hivi, mara tunaviziwa hivi, mara tunakutana mabaya haya, mara tunakutana. Kumbe wazazi wake waliishi kwa laana kubwa. Kwa hiyo jamani, kinachotakiwa hapa tunapokemea habari ya bandari, tunatamani tukiweko kitu kimoja kitabaki cha kwetu kabisa, tusiweke chini ya mwekezaji. Yani angalau hii ndio iwe ya mwisho kabisa, tuachane nayo bandari, tuachane nayo, ibaki iwe ya kwetu, tusiweke chini ya wawekezaji. Vingine vyote tayari wekeni vyote vingine hivyo, lakini bandari mungeiacha tu. Mnajua mna mipango miema mnaosema mnatuwazia mema, lakini kutuwazia mema, nilikuwa naangalia ta nani walichofanya kule kwenye msiba wa mbunge wa Mbarali, wakawa wanazungumza jamani, salio aliloliacha benki. Unasema hii dunia shida. Salio lake tu aliloliacha benki, hela nyingi alizoziacha mpaka unasema jamani, na waliamua kusoma makusudi ili wananchi wajue kwamba jamani, angalieni hawa wao wamejiwekeza kwa namna gani hivi. Kwa hiyo mimi niseme kabisa kwamba hizo hela kwa mfano umerundika zitakusaidia nini? Si afadhali fanya wema ambao wema huo utakuja kukusaidia baadaye kuliko kufanya ufisadi, mahela ukajirundikia alafu unaondoka ghafla wakati ulikuwa na roho mbaya ya kutaka kujitajirisha wewe. Hiyo kitu haifai kabisa. Mimi nikwambie, maisha ya haki hayamwachi mtu. Jaribu kufanya haki, jaribu kufanya mema, watoto wako watabarikiwa, wataona heri walizaliwa na wewe baba, kuliko wakaona wakasema na alaaniwe.
Kuna mchungaji mmoja pia alifanya vibaya vibaya. Baadaye alivyokufa mtoto wake akasema, yani namlaani Mungu wa babangu, namlaani kabisa yani. Kwa sababu alijenga nyumba akaiacha, ajenga kanisa akaacha mali. Wakaja sasa wachungaji matapeli wakubwa nao wakamtapeli, wakawafukuza watoto wakawaacha bila kitu. Mtoto naye akasema, na ilaaniwe baba Mungu wa babangu aliyefanya mimi tuishi kwa shida hivi mpaka tunafukuzwa kwenye mji wetu. Angejua angejiwekeza yeye baba pembeni. Unachoongelea nini? Hebu fanya wema. Wema ndo kila kitu kuliko kukaa na maisha ambayo yapo yapo tu ya kujitunza wewe mwenyewe na kujilinda wewe mwenyewe. Hapana.